Kuna kuzidishiwa katika kumtangaza Mungu.
Hariho kongerezwa mu kuvuga ubukuru bw'Imana.
Kuna kuzidishiwa katika kumtukuza Mungu.
Hariho kongerezwa mu guhimbaza Imana.
Nimejifunza neno la Mungu kupitia habari za Ayubu.
Nigije mu jambo ry'Imana kubiciye mu nkuru za Yobu.
Aya ya kwanza, aya ya pili ilikuwa ya machungu kwa Ayubu.
Umurongo wa mbere n'uwa kabiri wari bw'imibabaro ku bwa Yobu.
Lakini aya ya mwisho, Mungu alimuzidishia Ayubu.
Ariko umurongo wa igice cya nyuma, Imana yaramwongereje Yobu.
Tena hakumuzidishia kawaida tu, alimuzidishia maradufu.
Kandi ntiyamwongereje bisanzwe gusa, ariko yamwongereje umurengera.
Sijui kama uko unanielewa.
Sinzi yuko uriko uranahura.
Kuna mtu ananielewa?
Hari umuntu ariko aranahura?
Usimwache Mungu kwa sababu ya majaribu.
Ntureke Imana kubw'ibigeragezo.
Utayapitia ni kweli, lakini hautayaishi ndani.
Uraza kubicamo n'ivy'ukuri, ariko ntuzobibamwo.
Majira yatabadilika tu.
Ibihe bizohinduka.
Mtukuze Mungu wakati unaofaa na usiofaa.
Himbaza Imana mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye.
Neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
Himbaza Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ati mushimire kubw'ikintu cyose, kuko ubwo n'ubugombe bw'Imana.
Elewa nimo katika majaribu, lakini elewa Mungu yuko nami.
Tahura yuko uri mu bigeragezo, ariko menya yuko Imana iri kumwe nawe.
Usimwache.
Ntuyireke.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hatua ya pili
Intambuko ya kabiri
ambayo itakusaidia
iza kugufasha
ili uweze kushinda majaribu.
kugira uneshe ibigeragezo.
Kitabu cha Yakobo,
Mu gitabo cya Yakobo, Yakobo
Yakobo sura yake ya kwanza
igice cya mbere
mstari wake wa 12.
umurongo wa 12.
Yakobo sura yake ya kwanza mstari wake wa 12.
Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12.
Neno la Mungu linasema, heri mtu yule anayevumilia majaribu,
Ijambo ry'Imana rivuga: hahirwa umuntu yihanganira ibimugerageza,
kwa sababu akiisha kukubaliwa
kuko niyamara kurama
ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
azohabwa igitsibo cy'ubugingo, icyo Imana yasezeranye abayikunda.
Hatua ya pili,
Intambuko ya kabiri kugira uneshe ibigeragezo, Ube uwihangana.
ili uweze kushinda majaribu, uwe mvumilivu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Majaribu yapo ndiyo, vumilia.
Ibigeragezo birahari nivyo, ariko ihangane.
Tunda la Roho,
Ivyamwa vya Mpwemu, ivyamwa vya Mpwemu Yera
tunda la Roho Mtakatifu inaanza na upendo, kisha inafuata uvumilivu.
bitangura n'urukundo, hama kwihangana.
Acha nikuambie, hauwezi kuitwa mshindi kama hakuna kitu kenye ulivumiliaka.
Reka ndakubwire, ntushobora kwitwa unesha ata kintu wihanganiye.
Hauwezi kuitwa shujaa kama haukuvumiliaka.
Ntushobora kwitwa umuhizi utihanganye.
Hauwezi kupata taji utagiri vikomere.
Ntushobora kuronka igitsibo.
Wewe unataka mambo ya rahisi rahisi tu, unataka kufikia mambo mazuri kirahisi rahisi tu.
Woshaka ibintu vyoroshe gusa, woshaka gushikira ibintu vyiza mu koroha gusa.
Kubali vidonda vikuote, kubali, kubali uishi majeraha, vumilia hapo hapo.
Emera rero ibisebe bikujeko, emera ube mu bisebe, ihangana, ihangane ngaho nyene.
Mungu aliyekuita anakuona, anahitaji ubaki tu mwaminifu, mkamilifu, mwenye kukimbia dhambi.
Imana yaguhamagaye irakubona, ishaka yuko uguma uri umwizigirwa, umwizigirwa, amuhunga icyaha.
Baada ya kuvumilia, Mungu atakuheshimisha.
Inyuma yo kwihangana, Imana izokwihesha icyubahiro.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna watu tunaposema habari ya uvumilivu wanakwambia anasema tuna hivi kuko mwenyewe kwa pasi, aseme tu amalize kuvumilia.
Vuga yuko ariko aravuga
Nimvumilie mie shetani, nimvumilie.
ndamwihanganire Satani jewe,
Kama ni mume wako nimvumilie mie.
namba ari umugabo wanjye ndamwihanganire,
Kama ni mke wako nimvumilie mie.
namba ari umugore wanjye ndamwihanganire,
Kama ni waimbaji tunaimba pamoja nimvumilie mie.
namba abaririmbyi turirimba hamwe
Usione yeye, ona shetani.
nabobona Satani
Huyo ni ndugu yako, mnachangia safari ya kwenda mbinguni.
ni mwene wawe,
Usimchukie bure. Ona shetani iko ndani yake, muvumilie, kesho atakuwa mtu wa valere kwa maisha yako.
Satani ejo azaba umuntu w'agaciro mu buzima bwawe.
Ni nyakati, ni nyakati.
N'ibihe
Leo anaweza kuwa hakufai, lakini kumbe baraka zako Mungu aliziweka kwa mikono yake.
uno munsi arashobora kuba atabereye imbere yawe, ariko kumbe imigisha yawe Imana yayishyize mu biganza vyiwe.
Sijui kama unaelewa.
Sinzi ko uriko uranahura.
Mungu hawezi kukutia mkundi bure.
Imana ntishobora kugushira mu mugwi ubusa.
Mungu hawezi kukupanda muadonai bure.
Imana ntishobora kugushira muri Adonayi ubusa.
Mungu hawezi kukutanisha na mtu bure.
Imana ntishobora kuguhuza n'umuntu ubusa.
Anajua kama atakufaa tu Kwa mema au kwa mabaya, atakufaa tu.
Izi yuko azokubera mwiza mu byiza no mu bibi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa jaribu linapotokea, mvumilie.
Rero ikigeragezo iyo kije, mwihanganire.
Na unavumiliaka nani?
Kandi wihanganira nde?
Unavumiliaka mwenye unapenda.
Wihanganira uwo ukunda.
Usiyempenda huwezi ukamvumilia.
Udakunda ntushaka kumwihanganira.
Uvumilivu inatembea na upendo.
Ukwihanganira kugendana n'urukundo.
Yesu alituvumilia, akakubali aibu, akakubali mateso, akavumilia majeraha, maana alitupenda.
Yesu yaratwihanganiye, yemera isoni, yemera imibabaro, yihanganira imibabaro kuko yaradukunze.
Wewe ni nani usimvumilie ndugu yako?
Wowe urinde udashobora kwihanganira mwene wanyu?
Haleluya.
Amen.
Hatuko watakatifu wote.
Ntiturabera, ibindi ni ubuntu bw'Imana butubereye gusa, ni ubuntu bw'Imana gusa.
Mengine ni neema ya Mungu tu, yatosha tu, neema yatosha. Akisema afichue mabaya ya kila umoja, tutakimbiana hapa.
Avuze ngo tumenye ibibi by'umwe wese, turashobora guhungana ngaha.
Labda yangu ni nyingi kuliko yako, labda yako ni nyingi kuliko yangu, lakini kwa sababu nampenda namvumilia.
Kumbe iby'iwawe ni byinshi kurusha jewe, ariko kuko ndamukunda ndamwihanganira.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Anaweza kuwa sio mtu wa kanisani, ni mtu wa nyumbani, ni ndugu wa karibu, ni kolege wa kazi.
Ashobora kuba atari umuntu wo mu rushengero, ari umuntu wo muhira, ni umuntu inshuti ya hafi, ni umuntu mukorana ku kazi, shetani akamucamwo.
Shetani akapitia ndani. Usimchukie, mpende na umuvumilie, maana siku itapita, nyakati zitapita, kesho utamuhitaji.
Ntumwanke, mukunde, amumwihanganire, kuko iyi umunsi uzorengana, ibihe birengana, ejo uzomukenera.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu anayenielewa.
Sinzi ko ari umuntu ariko arantahura, sinzi ko ari umuntu ariko aratahura ikintu.
Sijui kama kuna mtu anayepokea kitu. Usimuache Mungu kwa sababu ya majaribu.
Ntureke Imana kubw'ibigeragezo, ntuhunge isengero, ntuhunge, ntudusige twenyene, turagukeneye, nawe uradukeneye.
Usikimbie kanisa. Usikimbie. Usituache si peke. Tunakuhitaji, unatuhitaji. Tuvumiliane.
Twihanganiranire.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kwa hatua ya ngapi?
Tugiye kuraba intambuko ya kangahe?
Asante wanafunzi wazuri.
Murakoze abigishwa beza.
Na ninaomba Mungu akufunulie hili neno zaidi ya kawaida katika jina la Yesu.
Ndasavye Imana
Hata ukitoka hapa Mungu akufunulie tena katika jina la Yesu.
Imana ikwishure rino jambo mu izina rya Yesu.
Hata katika ndoto Mungu akufunulie katika jina la Yesu.
No mu nzozi Imana ikuhishure rino jambo mu izina rya Yesu.
Hata katika kazi za mikono yako, ili neno Mungu alifunue siku kwa siku katika jina la Yesu,
No mu bikorwa by'amaboko yawe, iri jambo Imana irihishure ku munsi ku munsi mu izina rya Yesu,
ili uweze kustahimili.
kugira ushikame.
Hatua ya tatu ya kushinda majaribu.
Intambwe ya gatatu yo kunesha ibigeragezo.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wake wa 4.
Abifilipi igice cya 4 umurongo wa 4.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4.
Abifilipi 4:4.
Neno la Mungu linasema, furahini katika Bwana
Ijambo ry'Imana riravuga: mwame munezererwa mu Mwami iminsi yose.
siku zote. Tena anasema furahini.
Ndabivuze kandi ubwira kabiri, nimunezerwe.
Hiyo ni jambo la imani.
Hilo ni neno la Mungu.
Unapokuwa katika majaribu,
Iyo uri mu bigeragezo,
usiache, usiruhusu shetani akunyang'anye furaha.
ntiwemere yuko Satani akwaka umunezero.
Usiruhusu furaha.
Ntuvyemere umunezero.
Usiruhusu kupoteza furaha.
Ntiwemere gutakaza umunezero,
Kwa sababu lengo la shetani, anajua akiingiza majaribu
kuko intumbero ya Satani, arazi ko niyinjiza ibigeragezo turaza kubabara, turaza kubabara, turaza kubabara, turaza kwitondombera Imana, turaza gukora icyaha.
tutahuzunika, tutaumia, tutafadhaika, tutamnungunikia Mungu, tutatenda dhambi. Lakini leo badilisha system.
Ariko uno munsi hindura system.
Shetani anapokuja hivi alete majaribu kwako, mwambie nilishagundua siri, furaha yangu hautaipeleka.
Satani azanye ibigeragezo kuri wewe, mubwire namaze kumenya ibanga, umunezero wanjye ntuza kuwutwara.
Neno la Mungu limeniambia nifurahi katika Bwana.
Ijambo ry'Imana ryambwiye nezerwe mu Mwami.
Mwili unaumia ni kweli, lakini moyo unafurahia Bwana.
Niko mu mubiri urababara, ariko umutima uranezerwa Uhoraho.
Watoto wameenda ni kweli, moyo unamfurahia Bwana.
Abana bagiye n'ivyo, ariko umutima uranezerewe Uhoraho.
Pesa zimeenda ni kweli, moyo unamfurahia Bwana.
Ubutunzi bwagiye nivyo, ariko umutima uranezerewe Uhoraho.
Mume amenikimbia ni kweli, moyo unamfurahia Bwana.
Umugabo yamunze nivyo, ariko umutima uranezerewe Uhoraho.
Nimesingiziwa ni kweli, nimeonewa, wamenichafulia ushuhuda, moyo unamfurahia Bwana.
Nabeshewe nivyo, nabonewe, bacafuje intahe, ariko umutima uranezerewe Uhoraho.
Usikubali kupoteza furaha.
Ntiwemere gutakaza umunezero.
Furaha ni tiba ya maisha.
Umunezero ni inyishu y'ubuzima.
Mwimbaji wa nyimbo za wokovu ndiye aliimba,
Umuririmbyi w'indirimbo z'agakiza niwe yaririmbye.
furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Hale, oh hale, oh hale. Imba pamoja nami. Furaha ikiwa mume ametoroka. Ale, oh ale, oh ale. Haleluya. Imba tena furaha. Imba ukitafakari yale nyoko unapitia yasikupeleke furaha. Ikiwa vyote, hata watu watoke, hata marafiki wakimbie. Hale, oh hale, oh hale.
Haleluya. Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Usiruhusu adui apoteze furaha.
Niwemere ko umwansi agutakariza umunezero.
Akipoteza furaha yako utakufa mbele ya wakati.
Niyatakaza umunezero wawe, uraza gupfa imbere y'igihe.
Akipoteza furaha yako utaugua malali ya roho.
Niyatakaza umunezero wawe, uraza kugwara umutima.
Akipoteza furaha yako utaishi ukiwa na mashaka na watu.
Niyatakaza umunezero wawe, uraza kuba ufise gukekeranya n'abantu bariko barivugira, ni jewe bariko baravuga, bariko bakora iki, baratanguye kandi ubashyira mu gukekeranya kuko yakwatse umunezero.
Wako wanajiongelea, minjo wako wanasema, wako wanafanya hiki, bananianza tena. Anakutia mumashaka kwa sababu alikunyang'anya furaha. Lakini katika majira yote furahini katika Bwana.
Ariko mu bihe byose nezerwa mu Uhoraho.
Kama sasa wanasema niko wa Valere, ndio maana wanasema
Nimba bavuga ndi uw'agaciro, niyo mpamvu bavuga.
kuna kile unacho, ndio sababu wanaongea.
Ari icyo ufise, niyo mpamvu bavuga.
Kuna kazi unafanya, ndio maana wanakuongea.
Ari ibikorwa ukora, niyo mpamvu bavuga.
Kuna sehemu unaonekana, ndio kwa sababu wanakuongea.
Ari ikibanza uboneka, niyo mpamvu bakuvuga.
Uende ulale mbanda, hawatakuongea.
Genda uryame imanda, nibazo kuvuga.
Sijui kama unanielewa.
Sinzi kuri kuranahura.
Hii ni hatua ya mtu aliyekomaa kiroho.
Iki ni ikigezo cy'umuntu yakuze mu mpwemu.
Haangalii mambo ya nyuma, anatazama mbele.
Ntaraba ivy'inyuma, ariko araba imbere.
Acha niseme moja alafu tumalize, kwa sababu baba yangu iko njiani anakuja.
Reka mvuge kimwe hama turangize, kuko umuvyeyi ari mu nzira araje.
Andika Mathayo sura 5:11 hadi 12.
Andika Matayo 5:11 gushika kuri 12.
Kwa hiyo pointi ya furaha.
Kuri icyo gice cy'umunezero,
Kwa hiyo pointi ya furaha.
kuri icyo gice cy'umunezero uraza kubona Yesu abwira abigishwa,
Utamwona Yesu anaambia wanafunzi, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno mbaya la uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliotangulia kabla yenu. Aha, kumbe hauko wa kwanza kupitia katika majaribu.
kumbe nuri uwa mbere guca mu bigeragezo.
Kuna waliotutangulia wakapitia jaribu, lakini hawakupoteza furaha.
Hari abatwibanjije baca mu bigeragezo, ariko ntibatakaje umunezero.
Usiruhusu adui akunyang'anye furaha.
Ntiwemere ko umwansi akwaka umunezero.
Haleluya.
Amen.
Jamani, kuna mtu yuko anapokea kitu?
Hari umuntu ariko arakira ikintu,
Kuna mtu Roho Mtakatifu anamkubalisha neno?
hari umuntu umwe ariko aramutahuza ijambo, hari umuntu ariko arafashwa.
Kuna mtu iko nasaidiwa? Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu.
Uhoraho akushoboze mu izina rya Yesu Kristo.
Usimuache Yesu juu ya majaribu.
Ntureke Yesu kubw'ibigeragezo.
Majaribu ni njia, utapita, utavuka, lakini usipoteze furaha.
Ibigeragezo ni inzira uraza gucamwo mu birengane, ariko ntutakaze umunezero.
Haleluya.
Amen.
Hatua ya ngapi?
Intambuko ya kangahe?
Hatua ya 4
Ya kane,
inaitwa imani.
ukwizera.
Hatua ya 4 inaitwa imani.
Intambuko ya kane yitwa ukwizera.
Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Abaheburayo 11 umurongo wa mbere.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
Ukwizera ni ukumenya rwose ivyigirwa udakekeranya ngo nibizoba, kandi ibitabonwa niko kubimenyesha ko ari ivy'ukuri.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unapokuwa katika majaribu, uwe na tahadhari, usipoteze imani,
Iyo uri mu bigeragezo, ugabe cyane ntutakaze ukwizera,
kwa sababu imani inatupatia kuamini kama Mungu yupo.
kuko ukwizera kuduha kumenya yuko Imana ihari.
Imani inatupatia kuamini kama hili litapita.
Ibi kwizera kuduha kumenya yuko ibi bizorengana.
Shetani sasa anatutia katika majaribu ili tutoshe macho kwa Mungu, tuweke macho kwa wanadamu.
Satani rero adushyira mu bigeragezo kugira dukure amaso ku Mana, dushyire amaso ku bana b'abantu.
Ndipo unakutana mtu ambaye yuko katika majaribu, amekutana na shida fulani, anasema hii moja hii naenda kuwafumu.
Niyo rero usanga umuntu ari mu bigeragezo, yahuye n'ikibazo kanaka, akavuga iki kimwe rero ngiye ku bafumu.
Buyenzi pako mfumu mwenyewe anaonaka zaidi
Mu Buyenzi ari umupfumu abona birenze, kandi n'umukristo,
na ni Mkristo, lakini kwa sababu ya majaribu anapoteza lengo, anaenda kuwafumu, anatazamia watu.
ariko kubw'ibigeragezo ata intumbero, akaja mu bafumu, akaraba abantu.
Mungu anapomwangalia anasema mwanangu amepoteza imani.
Imana imuravye ikavuga umwana wanje atakaje ukwizera.
Neno la Mungu linasema naye akisitasita, sina furaha juu yake.
Ijambo ry'Imana rivuga nawe akekeranya, simfise umunezero kubwiwe.
Mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani.
Umugororotsi w'Imana abeshejweho n'ukwizera.
Macho ya mwili hayaoni, macho ya roho yanamwamini Mungu.
Amaso y'umubiri nabona, ariko amaso y'imwe abona Imana.
Nje ninachakaa, lakini ndani namuona Mungu.
Hanze sa nabi, ariko indani mbona Imana.
Acha kuyumbisha imani, hayo majaribu yatapita.
Reka kuyumbagiza agakiza, ibyo bigeragezo bizorengana.
Uko na kwenye uko naelekea.
Urafise iyo uriko uraja.
Mungu alikuita, Mungu alikuita kwa jina lako.
Imana yaraguhamagaye, Imana yaguhamagaye mu izina ryawe.
Zaidi ya yote, sisi ni bibi harusi wa Kristo.
Ikirengeye byose, twebwe turi abageni ba Kristo.
Hapa duniani tunapita, hakuna njia nyingine ya kuweza kukamilika na kudumu ndani ya wokovu isipokuwa imani.
Aha mu isi turarengana, nta yindi nzira dushoboye kuguma mu gakiza atari ukwizera.
Kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo, tena huwapa jawabu wale wamngojao.
Ugendera ku Mana wese ni ngombwa yuko yizera yuko Uhoraho ariho, kandi azobaha igitsibo abamurindiriye.
Vumilia hapo hapo, pandisha imani kwa Mungu.
Ihangane ngaho nyene, tuzi ukwizera ku Mana.
Mungu ni mwaminifu, hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo.
Imana ni ntazoreka ngo ugeragezwe ibirengeye wewe.
Pamoja na hiyo jaribu, atafanya mlango wa kutokea.
Hamwe n'ivyo bigeragezo izoshiraho umuryango wo kusohokeramwo.